Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na taarifa ya habari. Bado tuko kwenye habari za kitaifa. Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA linakusudia kuandaa kanuni zitakazowataka waandishi na watangazaji nchini kuzingatia matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili kwa nia ya kuendeleza lugha hiyo fasaha ndani ya jamii. Utungaji wa kanuni hizo utabainisha adhabu kwa waandishi na watangazaji wanaotumia lugha ya Kiswahili visivyo. Tupate taarifa kamili.
Katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Tanzania Dr. Selemani Sewangi ameeleza dhamira hiyo wakati akitoa mafunzo ya msasa katika lugha ya Kiswahili kwa waandishi wa habari na watangazaji wa kampuni ya Africa Media Group Limited, wamiliki wa kituo cha Channel 10 na Radio Magic FM, ambao walihudhuria mafunzo kwa lengo la kuboresha matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili. Aidha, baraza hilo limefahamisha kuwa imekuwa ikipokea malalamiko kutoka sehemu mbalimbali kuhusiana na matumizi yasiyo sahihi ya lugha ya Kiswahili ya namna yanavyotumiwa na baadhi ya waandishi wa habari na watangazaji kutoka vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini. Hivyo kupitia kanuni hizo ambazo zinatarajia kuanza kufanya kazi Julai mwaka huu, zinatarajiwa zitajenga weledi na matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili ya taifa.
Kwa maana kwamba tukifika mahali mwandishi anakuwa anapotosha matamshi, anapotosha maana, itabidi tuonyane, na pale ambapo itafika mahali tukaona kabisa huyu mwandishi kwa kweli hafai, tunaweza tukapendekeza kwa vyombo husika vya serikali vimpangie kazi nyingine.
Dr. Sewangi pia amewataka waandishi, watangazaji na wahariri wa vyombo vyote vya habari nchini kutumia zana zilizopo ikiwemo kamusi za baraza hilo na nyinginezo ili kupata maana sahihi ya maneno ya Kiswahili pindi wanapotaka kutoa habari ama taarifa kwa umma ili kuepusha upotoshaji wa maneno.
Mwandishi wa habari unapotumia neno ujue lina maana gani. Nafikiri wameshawaeleza walimu hapa. Usiseme sambamba kumbe una maana ya sanjari. Sanjari moja baada ya kingine, sambamba kwa wakati mmoja. Sasa sio kila kitu kiwe sanjari sanjari, kwa sababu kuna maneno mengine ambayo yanawanogea waandishi. Mwandishi akishalipenda hilo basi.
Kuna mambo mengi sana katika lugha ambayo hatujayazungumza, na nafahamu kuwa kama mtaalamu wa lugha utajua kabisa kwamba mengi hatujazungumza. Matatizo ya L na R, matatizo ya S na Z, matatizo mbalimbali hatujayazungumza. Leo wakati wakijitambulisha hapa, wengi wamesema mhariri, mhariri, na sisi wengine hapa ni wahariri.
Kweli tunashukuru na ndio maana tumekuja, kwa sababu katika kazi zetu kila siku kama waandishi wa habari na watangazaji tunatumia Kiswahili, na kutumia Kiswahili tunaharibu sana Kiswahili. Kwa hiyo mafunzo haya kwa kweli ni njia moja tu ya kuanza kurekebisha Kiswahili ili angalau tunaowapelekea ujumbe watuelewe.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana.